Poteza muda, namkaribisha Master Guide Peter Elias ambaye ni kamanda aliyoenda nao vijana wetu akawarudisha salama. Kwa hiyo atoe historia kidogo, hata maelezo kidogo. Baada ya hapo anaanza kuita majina.
Bwana ni mwema na wakati wote. Na mshukuru Mungu au tunamshukuru Mungu maana amekuwa pamoja nasi tangia masaa ya asubuhi mpaka muda huu wa jioni. Jina la Bwana litukuzwe. Nashukuru uongozi, nashukuru mgeni wetu, mgeni rasmi, Zonal Coordinator Samuel Yohana kutoka kanda ya Meatu. Ni kiongozi wetu ambaye anasimamia mitaa mingi, mitaa ya Meatu, yani uingie Mwabuzo, Bukundi na mitaa mingine ambayo sijui kule, lakini anasimamia mpaka huku, anasimamia mtaa wa Tindabuligi, Mwandoya, na anafanya kazi kwa uzuri. Tumesafiri salama kwenda kwenye kambi la maonyesho nikiwa na watoto 14. Kwa hiyo mtaa wa Mwandoya niliondoka na watu 17. Watu 17, wawili Mwakaruba. Pale Mwandoya tulipata mtu mmoja mwakilishi kwa kanisa mama. Kwa hiyo jina la Bwana litukuzwe. Basi namshukuru Mungu maana amekuwa pamoja nasi tukiwa kwenye kambi kule, tumefanya vizuri. Ndio maana viongozi wote huko walikuwa wakituhitaji mara kwa mara, haswa zonal coordinator alikuwa na shughuli kweli kweli, maana watoto wa kutoka kanda ya Meatu hao ndio walikuwa wanafanya vizuri sana kwa uhubiri, kwa programu zingine mbalimbali na nishani ambazo walikuwa wakifanya. Maana sisi ndio tulikuwa wa kwanza, yaani tulikuwa kama watu wa mjini. Maana wakisema kwa kanda ya Meatu, hata kwenye ile kwata tu kwamba wameingia kanda ya Meatu, yaani tulikuwa vizuri. Sasa wataelezea mambo fulani ambayo waliojifunza kwa ufupi, sio wote, kwa ufupi walivyojifunza. Lakini sasa tutaingia kwanza kwa zoezi la kuwawekea nishani. Mchungaji, karibu sana. Najua ulitakiwa kwamba ufika asubuhi hapa, lakini ukasema majukumu zangu kidogo yameingiana, sitakuwa na mengi sana ya kusema. Basi taingia kwenye tukio ambalo lililo ingia siku ya leo. Asante sana, mbarikiwe.
Kwa hiyo takapoanza kusoma tu sisi huko mbele tutakuwa tunasimama tunawashika mikono, baadaye wanaenda kuwekewa na area coordinator picha. Msiende mbali, msiende mbali. Muda wetu sio rafiki sana. Tunashosha shosha. Mimi naona kama huku ili kusudi waje vizuri vijana wetu. Anza kuita.
Naona wao wanaanzia huko.
Unaweza huko. Haina shida. Haina shida. Mnaanza huko kwa mchungaji sasa mnashikwa mnakuja kupewa. Nayo ni jema tu.
Wewe ndio ukae hapa mzee Kilasa. Hiyo
Haya haya haya. Najua. Hata mimi ni mzee kijana useme kwamba nitachoka, niko vizuri.
na Bwana ni mwema na wakati wote. Basi tutaingia kwenye nishani ya ukambikaji. Nishani
Ishani au kambikaji. Bengwana mkupolo na amani na jeshi hayo.
ndija mkipene hoi.
Tuona kichiza masumbe. Ukambikaji, namna ya kukambika. Yaani hao vijana hata ukitaka kwenda kwenye makambi hapa wachumeni wanajua kukambika.
Tunaingia nishani ya ukambikaji.
Pita wai wai bwana, wazee wetu wamesimama.
Jeshi lako huu unajiandaa vizuri.
Haya, Metusela Emmanuel.
Metusela Emmanuel, mtoto wa Mwanachagu huyo, komando.
Huyu ndio alikuwa komando kozi.
Huyo alikuwa komando kozi, anapanda kwenye kamba anatembea kama yuko chini. Mpe nishani sasa. Anapata nishani. Sogea kidogo hapo kwa area coordinator.
Anayefuata
Unashika mkono na mchungaji hapo, unapata mibaraka. Haina shida. Anayefuata Mesha Kipeto.
Mesha Kipita. Huyu naye alikuwa vizuri kwenye kwata.
Kwata huyo.
Huyu naye ni mkambikaji.
Kambikaje ile nishani ya kambi. Naona anavyocheza kijana. Naweza kusema kwamba ni Mayunga yule wa zamani. Kanarundika tu. Kiroho yingi kakongeja kwaka yanda. Anayefuata
Anayefuata Laurent Ndiegi.
Ndiegi. Jana wa wewe mama uko vizuri kabisa.
Asante sana.
Naona leo hamjamwambia tu yule mzee angekuja. Angemshonea uniform mpya kabisa. Yule mzee yuko vizuri. Omela omela yuko vizuri.
Yaani yuko vizuri. Hapo.
Unasimama hapo. Waandishi wa habari wanaweza kuchukua habari hapo wakati anavikwa. Endelea. Ni waandishi wa habari, ni hamjui kuandika habari vizuri. Nani?
Asante sana. Naomi Daudi.
Naomi Daudi. Naomi Daudi Gunje.
Asante sana
Yeye ni koza.
kambikaji.
Ukambikaji huyo. Uroje ndona katendi ya makamba hao wilage na meno kupanga. Maana jeshi yawe na ya kanisa.
Asante.
Anavikwa huyo.
Asante sana.
Na mama Joseph anakuja.
Asante sana.
Asante sana. Nenda tu mama yangu ukapate hapo.
Na yuko vizuri kwenye masomo.
Yuko vizuri yule. Kwa masomo yeye anapasa.
Naona hata mzazi wake yuko Kenya, lakini aliitikia.
Yaani mtu yuko Kenya anarusha hela za mpeleka, lakini aliyoko Mwandoya wa Kisimani ndio humo aneno numugoja.
Haya, Agnes Christopher kambikaji.
Agnes Christopher. Christopher huyo. Baba yake yuko mbali lakini mambo mazuri. Abadina wana bisendo kubaderera.
Tena huyu binti alikuwa hana hata mpango wa kwenda, lakini siku ile kwamba wanaenda kesho, lakini nikaingia pale mzazi wake akaitikia aende na wakwangu. Kwa hiyo
Yaani unaona watu wanavyopenda watoto wao. Usipompenda kwenye mambo ya kiroho mtoto wako imekula kwako.
asante sana. Huyu ni Agnes Christopher, yuko vizuri kwenye masomo.
Yako vizuri haka ka binti yako. Tula kama uo mwanike.
Asante sana. Haya,
Nishani ya?
wanaofuata nishani ya malezi.
Ya malezi.
Faraja Zakaria.
Faraja Zakaria Giriti. Kimba nani huko na baba?
Watoeni watoto njiani.
Mizaike ngwe maana kwa Magiriti. Yaani unaweza kufikiri kwamba ni Mayunga wa zamani. Naona baba yake anafurahi kweli. Yuko vizuri. Wala ananipigia simu tukawa niona aje. Yuko vizuri. Naona shangazi yake anakuja. Hapo malezi. Akaanza kana malezi.
Yaani hata huko kwa kuhubiri tu walifanya vizuri.
Na kuhubiri kalihubiri. Shangazi yake naona anakawekea mambo vizuri hapo. Yaani usipomtunza mtoto wako kwenye mambo ya kiroho umechanganyikiwa.
Lakini bado kale tu swali kwa kwamba wa kwangu yuko wapi?
Ulo luluka yuoko wande kupima na wewe ukatambula kule Mungu yuwe itile kosa.
Asante sana. Metusela Emmanuel.
Metu anaingia kwenye shimo mpaka anatokezea mbali.
Ndio kabisa.
Yaani mpaka maafante wa huko Dar es Salaam wanamtambua huyu. Anashika kwa masa huko. Kwa wazee wa kanisa anapata mibaraka ya mikono ya wazee wa kanisa.
Yaani hii ni baraka ya pekee. Ni baraka ya pekee. Asante sana.
Huyo ni afante huyo. Hata yule alikuwa anafundisha yule mwanajeshi alisema kijana huyu tutakuja kumchukua huyu.
Asante kabisa. Asante sana.
Nani anayefuata?
Haya, anayefuata Sipola Samueli kutoka kanisa la Mwandoya.
Sipola Samuel Yusufu.
Yaani huyo amechomoka peke yake kwamba wasinicheleweshe.
Mtoto wa Sofia mjukuu wetu.
Yaani watatu ndani. Safi kabisa.
Ni afante kabisa yuko tayari.
Yaani alishusha ombi pale na kuambia kwamba kwenye ile kambi watu wakashangaa.
Huyu ni mjukuu wetu. Si unajua Sofia tulimsomesha wote. Mimi mjukuu sana. Na pia hata Samuel anamkumbuka Sofia tulivyokuwa tunamwambia na Makondo, toeni hela kwa ajili ya Sofia. Ndio mtoto huyu mjukuu wetu huyu. Anjoo nikushike kabisa mkono, barikiwe. Asante huyo.
Asante sana. Naona ile mwakilishi wa Mwandoya. Safi kabisa.
Huyo anapenda hata kusali kisimani, anapenda pia pia.
Asante kabisa.
Nani?
Haya, wanaofuata nishani inayofuata Faraja Zakaria.
Faraja Zakaria. Huyu wewe ukiumwa hata nyoka tu muone huyu anajua.
Watoto jamani njiani.
Bale mejega bana rama manaje. Huyu ni chapa giriti giriti hii. Na pia hata mwana giriti anajisikia vizuri pale alipo. Wena afante mayo.
Asante kabisa una.
Nishike mkono mchungaji pale mibaraka ya kichungaji. Barikiwe.
Safi kabisa.
Faraja. Ndio maana mzee wa watu amekuja kabisa alishuhudie hili. Ila mkumwambia tu baba mkwe Joseph Giriti naye angekuja.
Yaani ukiangalia huyu kijana waka anatuokoa kwenye makambi. Ukienda kambi lolote tu yani anatuokoa tu. Haya, anayefuata
Ni nani?
Margaret Jackson.
Margaret Jackson.
Mara ya kwanza Komboa, yani Mwanza nzima, Mwanza Magharibi,
Jackson. Huyu ni hatari, mtoto wa mtendaji huyu wa Igope.
Mwanza Kati, yani yeye alipita kati tu.
Yaani hata Mwanza wanamjua huyu binti. Mtoto wa mwana Saga. Saga Ngoga Manyanza.
Tena alipewa
Mpaka unapewa na hela. Kama mngekuwa mnamjua huyu nani Msese,
Msese.
Msesa kukupa hela hivi hivi sio rahisi. Yuko serious, unaweza kusema kwamba zaidi hata ya Richard.
Pata picha, pata picha. Asante sana.
Barikiwe kabisa.
Yaani mchungaji ndio wanajeshi hao ambao walitukomboa kwa kanda yetu ya Meatu.
Mtoto wa Jackson. Ukamwambia kabisa na mkwelima wangu kwamba kama ile nasage mtoto amefaulu vizuri. Kiwezekana leo jioni mle wali na kuku.
Mtendaji wa kijiji
Wa Igope.
yaani ukisema tu anaitikia.
Yuko vizuri. Asili yao hawa ni Ulingeka, vijana wangu hao.
Asante sana. Cheki. Unaona? Yaani hata huko haifanyi hivyo. Yaani wa Mwanza wajanja.
Hiyo ni jeshi kamili. Wajanja wote wanaokula chapati Mwanza wako wetu.
Wanaofuata uinjilisti
Uinjilisti uhubiri.
Metusela Emmanuel.
Metusela Emmanuel. Angalia gomo gobe tena go munziro wewe gobe tirule kucheza na majeshi. Mwenye kozi ya komando anaruka kwenye kamba anakuwa angani. Vijana muoneni tu hivi.
Yaani kulikuwa na kamba ndefu ya kwenda kutumbukia mpaka ziwani. Yaani alikuwa vizuri
Najua hiyo kozi huwa inafundishwa na wanajeshi wa Sabato. Huyu walimzungumza siku moja wakaniambia nilipokuwa pale Uliata, akasema kijana huyu ni hatari. Jina lake limechukuliwa jeshini huko. Si shangae mwanachako anaingia jeshini huyu. Anakuwa afante kabisa sasa.
kabisa vijana wetu hawa.
Musa, usishangae kuwa ka afante haka. Ni jeshi kabisa lile lenyewe la angani.
Safi kabisa. Na mke wangu tena badala ya kunipa mimi.
Mpaka naona wivu mume wa mtu. Harakisha.
Haya, tunaenda Faraja Zakaria.
Faraja Zakaria ni shani gani?
Hiyo hiyo.
Nishani hiyo naye anakuja. Yaani wenye wivu watasema sasa ka Faraja wewe kila kitu. Ni bidii. Urugi kwa hangu mkutano komaga watoto wanapopata nishani hizi wanajipongeza, wanakuwa na bidii ya kujifunza.
Asante sana.
Barikiwe sana.
Tunaenda
Yaani Faraja hautokuwa majama huwa nyanda ama shada.
kwenye harusi vipi sasa?
Yaani mashada utawamalizia.
Asante sana.
Fante huyo. Angalau ugomba ni polisi.
Haya, wanaofuata nishani ya kwata.
Kwata.
Nishani ya kwata ni Faraja Zakaria.
Faraja Zakaria, kwata hiyo.
Nishani ya kwata.
Yaani huyo nadhani hata askofu alimvisha yeye nani ile nani.
Yaani anapiga picha kwa baba.
Mzee anasema nabi arashindwa sawa.
Nishani ya kwata. Asante sana. Hao ni wanajeshi, mchungaji. Yaani ukituma tu Sana naona mzee wangu mzee Ubele pale. Naona ameshawishika kabisa kwamba
Huyu mtoto wa mtoto wa binamu yangu na mimi nionekane.
Asante sana. Fika cheki.
Cheki kabisa mzee wetu.
Naona basi jamani, amina. Asante kabisa. Naona na Lea Lameki.
Lea Lameki. Huyo binti hata baba yake hata kanisani hajui, lakini akiambiwa mambo ya kanisa ni mtiifu ajabu.
Yaani ukisimulia kwamba jamani kuna kambi inatangazwa, yaani kidogo alie ili aende.
Yaani yule mzee waga nampenda, anapenda watoto wake katika mambo ya kuwalisha kiroho na kimwili, ijapo yeye haji kanisani. Nampenda kwa ni kijana wangu kwa kweli. Hata
Asante sana cheki picha.
hii nayo ni siku ya pekee.
Safi kabisa. Asante sana. Metusela Emmanuel.
Metusela Emmanuel.
Safi kabisa. Picha hizo.
Ngoja watoke hawa kina mama hao.
Yaani anapewa mashaka kama yuko tu mwanachimba hapo.
Yaani najua hapa mpaka kabisa Elizabeth Naftali anaamua.
Namuona hapo na mjomba wangu Sipola. Uko vizuri.
Mami hayo haina.
Asante sana familia.
Na Mama Moses yupo tu. Mama Moses.
Asante sana. Safi kabisa.
Emmanuel.
Metusela Emmanuel.
Kanakuja tena aka. Kaba kajunga anga kaanda kana ka.
Asante kabisa.
Abemoye taidi baduguana. Abange bade na jingo kono no area coordinator wawe aliro.
Asante sana. Anayefuata raia wa Mkristo.
Uraia wa Mkristo.
Asante sana. Yaani inaashiria kwamba hata kwenye harusi, yani hapa nitapasua tu au chuo kule sijui wapi.
Uraia wa Mkristo. Yaani huyu ni raia mwema katika nchi yake na katika Ukristo.
Asante sana.
Hata uraia wa mbinguni atakuwa mwema.
Asante sana. Raia wa Mkristo Faraja Zakaria.
Faraja Zakaria Joseph Giriti. Naanza kumwona Giriti ya olemela. Viatu mwana si umezokula si sone viatu.
Asante sana.
Nenda tu hapo.
Sana.
Amina. Unaona mpaka mama anasema amina. Yandebe.
Asante sana.
Ukampende sana Yesu amekufikisha mbali.
Yaani anasema kwamba hii ndio nene naje. Asante sana. Tunaenda nishani ya uwakili.
Uwakili ya mali ya Bwana.
Uwakili maana ngazi zote zipo humu na zilizochaguliwa kanisani, yaani zipo zinafundishwa huko na wakurugenzi wapo humu.
Nasema
Wakili Faraja Zakaria.
Faraja Zakaria. Nisema hapa kana wewe changa na bila. Yaani hata mzazi atafurahi, hata akiongea lake atatoa tu kwenda Mwanza mwaka kesho.
Anayefuata ajiandae Lea Shigela.
Lea Shigela. Barikiwe sana.
Safi kabisa.
Lea Shigela.
Safi kabisa.
Lea Shigela.
Ukimwona baba yake Shigela atena wahi kupandile kanisa ile, lakini akiambia mtoto wake bia tu kule Mungu. Niye hale byukununu atala kujua kwa wala lako wala, lakini kwa mtoto yuko macho. Wilange kibasabato wahe naho. Wilange lya basabato.
Asante sana.
Utala vizuri ule mwi kanisa lakini koshioleba kama ushughulikie watoto wako.
Asante sana.
Barikiwe.
Yaani leo lola kijo mwani kwa kikuyu. Uboko chaka bo chaka bo chikuwaka, yani dekaji. Yaani unatakiwa uombe afu ufike kwenye familia ile. Na ukiona ngo mzee Shigela gege baika tunaenda na mtoto au vipi? Yaani mzee hana swali wala nini. Yaani anaruhusu tunendeni.
Endelea.
Tufanye kazi.
Nishani gani?
Nishani ya hiking, matembezi.
Matembezi.
Hiking. Faraja Zakaria.
Faraja Zakaria.
Watoto njiani.
Angalia wewe. Faraja Zakaria matembezi. Inaitwa hiking. Lekaje. Wala mchungaji. Waenda ya hawa.
Asante sana.
Toikala nondo.
Safi kabisa shemeji.
Barikiwe kabisa wewe dafu. Ila mwakani utakuwa masakaidi.
Ili hapo nani Margaret naona ameshawishika naye. Safi kabisa yeye Margaret ameshawishika. Ndio kabisa. Haya. Anayefuata Metusela Emmanuel.
Metusela Emmanuel, vijana hawa. Hiyo chagu chagu hiyo. Unabia hiyo. Saka saka pia huko. Yaani afande jumla. Wange wawe yalo tena dimie shada. Ko dimira na honinga awe anda wao.
Anayefuata Irene Yusufu.
Irene Yusufu. Acha aje Irene.
Jambo kwanza tusubirie. Faraja tunakuhitaji.
Yusufu. Anayefuata jiandae.
Soma.
Dori Kamboi, moto wa kambi.
Moto wa kambi. Daudi Kamboi, au ukitaka kwenda kwa mama unasema Eunice Jeremia. Hiyo mboi mboi hiyo. Mama na watoto. Nafikiri hata mzee Mboi ndiye aliyetuchongea hata nani na sataka zuri hili mzee Mboi kwa bure kabisa. Anapenda watoto wake.
Asante sana. Angalia kidogo kwa picha hapo. Asante kabisa. Haya, anayefuata Agnes Ayubu.
Agnes Ayubu.
Yes, nasikia.
Acheni kelele hapo. Mtoe tu mashada vizuri kama mnania kuja kumvisha huyu.
Yaani alikuwa mwongozaji wa jeshi
Agnes Ayubu Twale Mazungu Tafuta.
tukiwa kambini. Safi kabisa.
Kumbe najua jua na mimi kale ka ukoo. Maana nimefundishwa na ubere msilaumu. Barikiwe sana.
Piga picha kwenye picha.
Kwenye picha huko unaangalia kidogo.
Safi kabisa. Cheki hapo na
Na hako kanani hako kana kuvile. Bonyea kidogo kale kafikishe.
yaani hii ni raha hii asi. Asante sana.
Tutaendelea kufundisha, tunamwambia area coordinator wale watu watakuja kupata. Na mimi kama ni mwalimu mmoja wapo wa nishani ya kuku, ya bustani, ya kilimo, ya ng'ombe, ni makomando.
Unaona? Check. Yaani akienda yaani yuko vizuri.
Barikiwe tu.
Huyu tulienda naye Mwanza Sogesta, huyu ndo tulienda naye pale hapo Magu. Kwa hiyo yaani wako vizuri.
Nendeni mkavalishwe kwa ushujaa wenu.
Wanajeshi wake.
Peter Elias unakuja unapiga kwata yako. Peter Elias Jilahu Magema.
Hivi hakuna muziki hapo? Unajua mambo aliyofanya bwana sio ya kunani. Unakuja kwa muziki mzee. Yaani sasa
Hebu liweke kidogo aje huyu. Unajua huyu amejitoa sana kwa ajili ya kazi ya baba. Alikuwa PF yangu Lingeka, nikamfundisha tukaenda mpaka Longalongogo huko. Kumbe tunapofanya kazi tunazaa watu wa maana. Mwekee huyu aje sasa ndio jeshi lake, baadaye anapiga hivi anaanza kuvishwa mashada. Baada ya hapo sasa nitamwachia mchungaji azungumze kidogo Baadaye wanatuonyesha kidogo sasa kama alivyoweza kusema kiongozi wao, lakini mchungaji nitampa nafasi aweze kuzungumza na jeshi hili kidogo, na yeye aweze kusema aliyo nayo moyoni. Afante mzima. Utakumbuka wakati tunampisha alipiga gwaride hili mpaka South Nyanza nzima ilitetemeka. Hawa ni moja ya masagaidi niliowashughulikia wakapata masagaidi. Anafuatana na watu wake, mnafuatana na komando. Huyu ni mwanafunzi wangu, lazima nimshike mkono kabisa huyu. Asogee kidogo huko. Huyu ni mwanafunzi wangu wa PF na Masagaidi. Anasogelewa mama hapo. Mama nataka. Weka, weka, yote mlio nayo wekeni, wekeni, wekeni. Wekeni, wekeni mashada yote. Yaani wandugu, wandugu, wandugu. Wote mnakuja mnaweka mashada yote hapo nyinyi. Huyo afate huyo. Huyo ndio komando aliyeacha shughuli zake kwa ajili ya kumfia Yesu, kushughulikia watoto wetu. Aliyeenda na watoto wetu. Wanaenda mpaka mlangoni, baadaye wanarudi. Anavyofanya mnafuata. Huyo ndio afuate huyo aliyeshughulika na watoto wetu. Unaweza ukadhani ni jemedari Msuguri. Na shangazi, tunaye shangazi yetu.
Tunaenda sasa kwenye vitu vyema hapa.
Kae sasa